Halo Tanzania, kwa majina naitwa Hakim Shakoro na leo ningependa kukuonesha jinsi gani unaweza ukabrowse blogs mbalimbali, ukablogs website mbalimbali kupitia laptop yako kwa kutumia modem yako. Hatua ya kwanza ni kuwa na modem kama hii hapa nilionayo, natumia Halotel Tanzania. Baada ya kuwa na modem yako, utabidi uifanyie installation. Ukiweka tu itakuletea options za kuweza kuifanyia installation, na baada ya kuifanyia installation itaweza kukuletea apps kama hii hapa, inayokuwa inaonyesha kuwa kwamba modem yako iko tayari kwa kuweza kutumika. Hatua itakayofuata utachukua modem yako utaiweka kwenye kifaa chako. Baada ya dakika moja hivi au nusu dakika, itakuja SMS kwamba imequalified kuweza kutumika, na utakachokifanya utaingia kwenye sehemu iliyoandikwa connection, uta connect. Ngoja tusubiri mtandao kidogo. Utasubiri kidogo dakika moja mtandao uweze kujaa. Kuna sehemu hapa inaonyesha mtandao. Unaona tayari mtandao umejaa. Hivyo mtandao ukishajaa, kwa hiyo unaweza kwenda kwenye connect, uta connect. Kwa hiyo megabytes zako zitaanza kutumika. Hatua itakayofuata utaenda kwenye browse option, utafungua browse options yako. Within 1 seconds au nusu dakika au sekunde 5 itakuwa imefunguka kama unavyoona. Labda inaweza ikaja linki tofauti, au unaweza ukawa unataka kutembelea link yoyote, unaweza kuja kwa juu hapa, kwa mfano kaandika YouTube, itakuja option ya YouTube. Ukikliki moja kwa moja itakupeleka katika YouTube channel, then YouTube. Ndani ya sekunde kidogo tunasubiria YouTube iweze kufunguka. Kama unavyoona YouTube itakuwa tayari imefunguka, so you can watch any video. Kama unataka kusubscribe, kama unataka kucomment, it's easy na ni rahisi kutumia.
Hi everybody, it's Dr. Sam Robbins. Now, today I'm going to quickly discuss the 4 clinically proven ways to increase your testosterone levels naturally.
Kama unavyoona YouTube unaweza kuanza kusearch YouTube, ama labda unaweza ukawa unataka kuangalia labda Instagram ama unataka kutumia Twitter. Vile vile ni rahisi, utaingia kwenye option yako, unaweza ukaandika mfano Instagram, itakuletea option to sign in kama tulivyofanya mara ya kwanza.
Okay, Instagram tayari imeweza kufunguka kama unavyoona. So unaweza kuendelea kufurahia Instagram yako kupitia PC yako like kama unavyoona, au labda kama unatumia Facebook, Twitter, let's say maybe unatumia Twitter, utaandika tu Twitter, sign Twitter. Tunasubiria kidogo, utaingiza password pamoja, utaingiza na email, utaweza kusign on Twitter. Let me sign in. Wow, Twitter yangu imeshafunguka. Yeah. Kwa hiyo utaweza tweets, comments. So ni rahisi kutumia PC. Labda unaweza ukawa nadhani kutumia PC ni ngumu sana. No, ni simple. Na wale kwa ndugu zangu wanaopenda kusoma majarada, kuna njia nyingi za kusoma majarada, kuna options. Unaweza ukaandika labda Google. If unataka kusaini kwa Google, unaweza kuandika Google moja kwa moja, itakuja link ya Google. Kisha kuja link ya Google utaibofya, na so unaweza kusearch kwa Google. Najua watu wengi wanapenda Muungwana, utaandika Muungwana, Muungwana blogs itakuja, na unaweza ukasoma makala zao bila kuwa na matatizo ya aina yoyote. Kama unavyoona, utaweza kusoma link yoyote, unaweza kufungua na kuweza kusoma bila tatizo yoyote. Au wenzangu wanaopenda Millard Ayo, unaweza kuingia kwenye link ya Google search, kwenye link ya Google search kuweza kuandika Millard Ayo, Millard Ayo, then itafunguka baada ya sekunde kidogo. Let's wait for Millard Ayo. Millard Ayo, Millard Aflael Ayo. Unaweza kusoma habari zake zote anazokuwa amepost bila kuwa na matatizo yote. Thank you for watching. Asante kwa kuwa pamoja nami, kwa kunifuatilia. Asante kwa kunifuatilia. Tukutane tena katika kipindi kingine, niweze kukuonesha mambo kemkem ambao unaweza kufurahia katika PC yako.
Mimi ulikuwa nami Hakim Shakur. Bye.